Jafari Kibaya, tuzungumzie kwenye karia yako mpaka sasa hivi, goli gani ambalo unalikumbuka ambalo mpaka sasa hivi unaweza kusema ni goli lako bora la maisha?
Maisha bado kwa sababu nina safari bado, lakini mpaka kufikia leo goli zuri ambalo nilifunga yapo mawili ambayo yana batu. Kuna goli niliwafunga Azam, ilikuwa Azam na Mtibwa, na kuna goli pia nilifunga nipo Mtibwa na Northern Dynamo ya Seychelles. Yeah.
Ni tukio gani ambalo linatengeneza kumbukumbu yako ya soka mpaka sasa hivi?
Ya, nadhani tukio hilo ni tukio ambalo natoka timu yangu inaitwa Young Boys naenda Polisi Morogoro.
Ilikuwaje?
Nilicheza mechi, kuna uwanja unaitwa Sabasaba Morogoro. Alafu unajua unacheza afu wazi chochote kama kitakuja kutokea. Japo watu wengi walinipa hela nini, walinisifia na lakini mimi sikuwaza kwamba kuna kitu kitakuja kutokea cha kutoka nani sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilikuwa nawaza tu kwamba msimu unaisha, nitaendelea kuwa na timu yangu kwenye ligi daraja ya tatu, maana ilikuwa ligi daraja ya tatu. Lakini ghafla tu nikafuatwa na viongozi, bwana, kuna timu ligi daraja ya kwanza, kipindi kile ilikuwa ni ligi daraja ya kwanza, sio championship. Inaitwa Polisi Morogoro inakuhitaji. Ya, hilo ndio tukio ambalo nalikumbuka sana kwa sababu lilinitoa from another place to another place. Ya, ilikuwa nitoka kurugenzi ya Mafinga. Yes, nika nani Mtibwa ndo alinichukua. Ile issue ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu ilikuwa nadhani kipindi cha watu wanatengeneza zile nini NIDA eh? No, sio NIDA, kipindi kile kadi za nini za kula zile.
Kadi za kupiga kura.
Asubuhi nilikuwa nimeamka naenda kujiandikisha na mimi kwa sababu umri ulikuwa tayari ushafika. Alikuwa kuna faza moja anaitwa Alfred Matangalu na ndo nani diwani wetu sasa hivi kule Mzumbe Morogoro. Alinipigia simu na mimi ndo nilikuwa naelekea hilo eneo, lakini nilikuwa nimechelewa kufika kwake. Akanipigia simu, upo wapi? Nikamwambia natoka kwangu hapa nakuja kujiandikisha hapa. Akaniambia njoo, kuna mtu hapa anataka kuongea na wewe. Nikamwambia poa. Nilikuwa sijui lakini ananitia nini. Nimeenda pale nikamkuta, kipindi kile alikuwa mwenyekiti. Nimkuta pale nikamkuta kuna faza yupo pembeni pale, simjui. Ah, Jafari huyu kipindi hiko unajua ilikuwa sio Kibaya, sio famous kama Kibaya, yes. Anambia bwana, vipi huyu mchezaji wako na mipango naye gani? Alikuwa anamuuliza yule faza. Ambia huyu kijana wangu bwana bado yupo Polisi Morogoro, nani kurugenzi ya Mafinga ile. Sijajua itakuwaje, ila kuna timu kwa sababu kipindi kile wakati nacheza kurugenzi ya Mafinga na ligi imeshaisha, ndio African Sports walikuwa wamepanda. Akaambia bwana Sports wameshamuita na wameenda kufanya naye mazungumzo. Nilikuwa nishafanya mazungumzo na Sports. Kwa nikawa nasubiria kwenda African Sports. Akaniambia bwana huyu bwana inastahili acheze Mtibwa. Nikajua Mtibwa timu kubwa na ndio timu yangu pendwa of course. Nikashtuka pale. Nikaona da, mbona jambo la surprise kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu ni moja ya timu za ndoto zangu. Timu ambayo yani inaniumiza kama ambavyo wengine Simba na Yanga zinawaumiza. Nikaona da, mzee akaniambia yeye bwana inabidi sasa. Wakati ananiambia hizo issue alikuwepo na huyu rais wa nini rais, yes, rais wa chama cha soka WALLACE Karia. Naye akawa ameniambia nenda Sports bwana, unajua mimi kwangu kule na zile ni timu zangu, yes. Nikawa nimemsikiliza rais kwa sababu yeye ni rais, lakini akili yangu yote ilikuwa Shugele kwa sababu ile da timu ya moyoni kabisa.